Naam, karibu mpenzi mtazamaji kwa taarifa kamili za NTV Jioni. Mfasiri wa lugha ya ishara ni David Agondoa. Mtazamaji, kwa taarifa ambayo tumekuwa tukiifuatilia kwa wiki sasa ni kwamba miili ya watoto 8 imeweza kupatikana katika boma la Paul Mackenzie huko Shakahola, kaunti ya Kilifi, na kuongeza idadi ya jumla ya wafu kuwa 98 ya walioaga dunia. Hata hivyo, mtazamaji, baada ya wanahabari kufungiwa nje kwa mara ya kwanza tangu shughuli ya ufukuzi kuanza, basi serikali inasisitiza kuwa idadi ya waliofukuliwa leo ni 95 na kukinzana na taarifa ya maafisa wanaohusika na shughuli hiyo na wanaosema ni watoto 8 waliofukuliwa leo. Jana idadi ya walioaga ilikuwa ni watu 90. Mwanahabari wetu Kevin Mutai pia anaripoti kuwa kafyu imeweza kutangazwa eneo zima la Langobaya ambapo kuna msitu huo wa Chakama.
Kuanzia leo serikali imewabana wanahabari kuingia Shakahola kuangazia ufukuzi wa wafu wa dhehebu la Paul Mackenzie. Haya yanajiri siku moja baada ya Waziri Kithure Kindiki kuzuru eneo hilo, matangazo yakipangwa kutolewa na mshirikishi wa Pwani Rhoda Onyancha.
The CS yesterday gazetted the whole 800 acres, in fact the whole Chakama Ranch, as a disturbed area, and it was properly communicated that nobody is allowed to go inside. The reason is that we are slowing down what is going on there, and also let us allow the teams to do their work.
Maafisa wa DCI walikuwa nyumbani kwake Mackenzie ambapo walifukua kaburi 8 na kupata miili ya watoto 8 ambao waliangamia kwa kulazimishwa kufunga hadi wakafa. Miili ya watoto hao imeoza, ikisemekana ni baadhi ya wale waliotangulia kufa mfungo ulipoanza.
Because this is an area where we are going on with arrests also. So far we have 22 in custody. So the operation is going on. We've had more officers coming in to continue with the rescue operations.
Kuna pia watoto ambao waliokolewa, 8 wakiwa wavulana na msichana mmoja ambao wako katika kituo cha watoto chini ya ulinzi wa polisi. Wengine wawili wako hospitalini, akiwemo mtoto aliyezaliwa wiki 2 zilizopita.
I have sat with them for almost 2 hours. They've been able to open up. They have said who did what. They are very conversant. They know Mackenzie himself. They know the people who are working with Mackenzie. Like they've talked of somebody called Smart. But they say there were about 6 security officers who were with them.
Waziri Bore anasema bado kuna watoto wengi ambao hawajapatikana, ripoti za shirika la Msalaba Mwekundu zikisema kuna zaidi ya watu 300 ambao wamewasilisha ripoti za kukosekana kwa wapendwa wao.
Some of these children don't even know that their siblings have died. There is one who doesn't have siblings because they died on the ground here. So when he escaped, he left them behind. Another one was brought here by an uncle. The mother seems to be in Nairobi, and he says he was brought by an uncle who is a member of Mackenzie's church.
Hadi wa leo ni jumla ya wafu 98 ambao waliangamia, 90 kati yao ni wale ambao walifukuliwa. Kadhalika, afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji imewaagiza maafisa wa usalama kuzuilia mali yote ya Mackenzie. Serikali pia imeweka kafyu eneo zima la Langobaya kwa siku 30. Ufukuzi wa wafu unaendelea katika msitu wa Chakama, maafisa wa DCI wakizama ndani ya makao ya Paul Mackenzie, huku uchunguzi ukiendelea ili kutegua kitendawili cha mauaji ya halaiki eneo hili la Shakahola. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Kilifi.
Na mtazamaji, katika pumzi hiyo nafahamika.